Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue iliyo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na RICKROSS Hamisa Mobetto, baada ya sale sale maua asiyejua kuchagua. Unaona bana, wawili hawa bana wameonekana sale sale ya vinywaji bana, ambapo Hamisa Mobetto siku ya uzinduzi wa EP yake bana aliingia na kinywaji hicho, lakini RICKROSS naye ameonekana akiwa maskani yake bana akicheza huku akiwa amekishika kinywaji hicho bana. Watu wamekuja na kuzungumza ya kwamba bana, RICKROSS shemeji yetu RICKROSS vipi? Kumbe mnapiga kinywaji ambacho kinafanana na sisi, tumeamua kukusogezea kinywaji hicho ili nao ukielewe ni sale sale maua kweli au la hasha. Nimeamua kukusogezea video hiyo ambayo inaendelea kutembea hapo, lakini wadau na wenyewe walikuja wakazungumza ya kwao bana. Lakini mtu huyu hapa alikuja akasema ya kwamba bora kuvaa pants wamwachie Ali kuliko mijitu kama mfuko wa bamia. Huyu jamaa pesa inabadilisha bana. Pesa inabadilisha. Bora wamwachie. Bora wamwachie Ali Kingi kuvaa vipenzi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tumbo kama mfuko wa bamia. Tumbo kama mfuko wa bamia bana. Unaona bana? Tumbo kama mfuko wa bamia. Unaona huyu hapa alikuja akasema, kwamba da. Huyu hapa alikuja akasema da, hakika wanawake tuna huruma sana. Hakika wanawake tuna huruma sana. Huyu hapa alikuja akasema mwingine ya kwamba huyu hapa alikuja hivi, huyu aliyefikiria hiyo miguu yake. Hivi huyu ukifikiria hiyo miguu yake, huyu ukifikiria hii miguu yake kabla ya kuongelea kupanda mlima Kilimanjaro, kweli hii shepu ataporomoka njiani. Alifikiria miguu yake kweli kabla ya kuongea bana kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Ataporomoka njiani bana, wamemshauri. Lakini wanawake kwa kweli mna huruma sana, Mungu awalinde. Wanawake wana huruma sana, Mungu awalinde bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ila huyu angekuwa hana hela angechoka na hilo umbo lake. Huyu angekuwa hana pesa angekuwa ameshachoka sana. Huyu miguu inateseka sana kubeba huo mwili, miguu yake inateseka sana kubeba huo mwili. Lakini huyu hapa Hamisa anavumilia mengi. Hamisa anavumilia mengi. Hamisa Mobetto anavumilia mengi. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani nasikia aibu, tumbo kama legelege. Nasikia aibu, tumbo kama legelege. Lakini huyu hapa dada yetu ameanza kumfundisha staili ya singeli. Dada yetu ameanza kumfundisha staili za singeli. Lakini huyu hapa mimba ya mtoto wa tatu wa Mobetto sio kitambi hicho, hiyo ni mimba ya mtoto. Mtoto wa, kwa hiyo mimba imeenda kwa RICKROSS. Nyie bongo hii wana pesa pumbavu sana. Huyu hapa alikuja akatukana pesa pumbavu sana. Nyie kuna viumbe alafu kuna RICKROSS. Kuna viumbe alafu kuna RICKROSS bana. Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Nyakyusa ana shida huyu miguu kama gadu. Nyakyusa ana shida huyu miguu kama gadu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje, siku hizi bila men's comedy na vichekesho huwezi kuishi. Lakini Lokole ataficha wapi sura yake? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, amka hapo kwanza, hapo nicheke. Hamisa alinikataa kisa sina hela. Haya, mzigo lake hilo kwanza hapo acheke bana. Hamisa bana ulimkataa. Hashimu mfupi bana. Hashimu mfupi ulimkataa bana. Kwa sababu hana hela. Haya, mzigo wako huu hapo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanawake tungepewa pedo daraja La kwanza, maana tunateseka duniani sisi. Wanawake bana, tungepewa pedo la daraja la kwanza, maana tunateseka sana duniani. Sasa Bongo Trending habari, hujaona picha nyingine mpaka hiyo video ya shemeji. Shemeji hajapenda, ana manyonyo nyie. Hujaona picha nyingine bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumzalilisha shemeji wa taifa, namzalilisha shemeji wa taifa. Lakini huyu hapa alikuja, mmecheka kifala, nimecheka kifala da, huu ni uzalilishaji haki wala shikamoo, sio kunipa pesa mafala nyie. Da, kweli huu ni mwili. Kumbe hata mimi nafaa niendelee na utoto. Lo, hilo tako kama walipita wale washikaji wa bomoa bomoa. Hilo tako maana Rick Ross ni kama walipita washikaji wa bomoa bomoa. Mpenzi msikilizaji, weka komenti yako hapo chini ili tuendelee kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.